Wakazi wa kijiji cha Mpirani eneo la Magarini kaunti ya Kilifi wameanza kupokea huduma mbalimbali za matibabu kutoka kwa mashirika mbalimbali. Kijiji hicho kimegonga vichwa vya habari hivi majuzi kutokana na kuwepo kwa visa vingi vya ulemavu. Kati ya wanakijiji 2250 wanaishi na ulemavu waliozaliwa nao. Patricia Farida ambaye ni shujaa wa ulemavu, taji aliyopewa na shirika la Basic Needs Kenya kwa juhudi zake za kuangazia masuala ya walemavu, amesema huduma za afya zimekuwa changamoto kwa walemavu kutoka eneo hilo.
Kwa majina yangu naitwa Patricia Farida. Mimi ni mkaaji wa Magarini, nikiwa ninasimamia walemavu wa Magarini. Mimi mwenyewe ni mlemavu na ndio posa nikachaguliwa na shirika la Basic Needs kama champion. Kwa hivyo mimi najiita ni bingwa. Changamoto nyingi huwa ni haya madawa ya kufitika, lakini wakati shirika la Basic lilipokuja ilitufadhili na madawa ya kifafa, pressure.
Kauli ya Farida imeungwa mkono na Simken Charo ambaye anasimamia jumba la kuhifadhi watoto wanaoishi na ulemavu, huku akiipongeza Basic Needs Kenya kwa kuwaletea huduma ya afya ya akili kijijini humo.
Nashukuru siku ya leo kwa kufika madaktari mahali hapa kujiangalia hao walemavu, kuwasaidia wana wengine hawawezi.
Beatrice Njeru ambaye ni muuguzi wa kiakili hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi amesema huduma hiyo itasaidia wanakijiji wa eneo hilo, huku afisa wa viwanjani wa Basic Needs Kenya Eugene Wanakae akiahidi ushirikiano baina ya shirika la Basic Needs Kenya na kaunti ya Kilifi katika kutoa huduma za afya mashinani.
Leo tumeshirikiana na Basic Needs. Sisi personnel ni tumeajiriwa na serikali, lakini Basic Needs hata si leo peke yake, tumefanya kazi nyingi sana within Kilifi County. Kama leo ndio wamefadhili hii activity, leo tunaona wagonjwa wa aina yote.
Basically, we are trying to set up an outreach in the most central place where most people can access. So for this area, we're basically targeting the entire catchment area around Mpirani. So even someone outside of Mpirani is welcome to come for the services. The whole point is just to reduce the distance that they had to travel to the health center, which is a bit far from.